Mtu ana kitu alichoumbwa kukikamilisha hapa duniani. Wewe unanitazama hapa, kuna kitu Mungu alikuumba ili uweze kufikia, lakini wakati huo huo kuna vitu vinakuzuia ili usifikie huko. Ndio maana leo tunahitaji uweze kupenya, uweze kuamka, uweze kufikia makusudi ya wewe kuzaliwa. Kitabu cha Mambo ya Nyakati kinapoanza kuandikwa, kinaandikwa wakati ule, ukiangalia hapo mwanzoni mwanzoni hapo kuna orodha ndefu sana ya majina ya watu. Fulani akamzaa huyu, fulani akamzaa huyu, fulani akamzaa huyu. Ni majina marefu mengi yametajwa hapo, lakini wanapokuja kwa Yabesi wanasema Yabesi alikuwa kuna kitu alikifanya ambacho haikutosha kuandika jina lake katika orodha tu ya majina, lakini kuongezea kitu fulani alichokifanya. Sikiliza unayenifuatilia vizuri leo, niseme hivi: usijidharau, usijipime ubora wako kwa kuangalia watu wengine. Usiangalie ubora wako kwa kuangalia ulimwengu unavyotafsiri. Kitendo cha wewe kuzaliwa, umezaliwa kuleta tofauti duniani nzuri. Anza kujikagua kuanzia sasa na uchukue hatua kama Yabesi. Na kwa ukishaanza kuchukua hatua, utaona jinsi Mungu atakavyokusaidia na utafikia yale malengo. Kwa utamaduni wa Kiebrania, jina halikuwa tu alama ya kumtambua mtu. Mara nyingi jina lilikuwa na maana ya kinabii au lilielezea hali, tabia au matarajio kuhusu maisha ya mtu. Yale majina yote ukiyafuatilia vizuri unakuta yanatangaza matukio. Kama mtu alizaliwa wakati wa njaa, na wakati huo njaa ni kali, na huyu mtu aliyezaliwa ni mwanamke, wanamuita Nanza. Kama ni mwanamume wanamuita Nzota. Hii ni njaa. Kama alizaliwa akiwa yuko njiani, yani mama yake anaenda labda mahali akajifungua pale pale barabarani, kakizaliwa kama ni mtoto wa kiume wanamuita Senzia, ni mtu wa njiani. Umeona hayo mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo ilikuwa ina maana fulani. Sasa kwa Waebrania wao wakiita jina walikuwa wanamaanisha. Nenda kwa Wakuria utakuta nao majina ya Kikuria hawaiti tu, lina maana. Kiitwa Marwa wana maana ya kumuita hivyo. Sasa walipoita Yabesi walikuwa na maana kabisa. Katika lugha ya Kiebrania jina Yabesi linatokana na mzizi wa neno linalomaanisha maumivu, huzuni au mateso, oseb. Mama yake alimpa jina hilo kama ukumbusho wa uchungu na taabu aliyoipata wakati wa kumzaa. Katika utamaduni wa kale wa Kisemiti au wa Kisemiti, jina halikuwa tu kitambulisho cha sauti ya kumwita mtu. Jina lilikuwa unabii, lilieleza tabia na liliweka mipaka ya hatimaye ya maisha ya mtu huyo. Hebu fikiria kama maana yao ni hii ya kwamba jina linaweka mpaka mipaka ya hatima ya mtu, alafu jamaa anazaliwa anaitwa Yabesi, yaani machungu. Leo nataka nikuonyesha kwamba kuna uwezekano wa kwenda zaidi ya kile ulichotamkiwa kwa sababu ya Mungu aliye hai. Yabesi alikuwa kila kitu. Yabesi maanake ni machungu, ndivyo anavyoitwa, machungu, machungu. Sasa tunaongelea habari ya mtu jina, lakini pia na kuna majina, kuna namna ambavyo wewe mwenyewe umejiita, wewe mwenyewe tu umejiita. Hapo ulipo unapoona kuna wenzako wamekuzidi, unasema mimi si wa kufanikiwa. Ni jina umejiita tayari. Leo unabadilisha mtazamo kabisa. Badilisha mtazamo na ujue kanuni alizotumia Yabesi mpaka Mungu akamsikia. Sikiliza baraka za kweli na upanuzi wa mipaka ilikuwa kuwaje. Yabesi alizaliwa katika mazingira ya maumivu. Jina lake lilibeba kumbukumbu ya uchungu wa mama yake. Hata hivyo hakuruhusu mazingira ya kuzaliwa kwake yaamue hatima yake. Haleluya! Unaweza kuanza vibaya, lakini nataka nikupe habari njema. Unaweza ukamaliza vizuri ukijitambua wewe ni mtoto wa nani. Neema ya Mungu haiwezi kukuacha. Neema ya Mungu inatafuta mtu yeyote ambaye anajitambua. Mgogoro mkubwa ni kujitambua. Kama watoto wa Mungu wakijitambua, kuna vitu vingi sana katika maisha yao vitabadilika kabisa. Rafiki yangu unayenifuatilia, nikwambie, unaweza ukabadilisha historia yako kabisa kama tu utaelewa hiki ambacho tunakisema siku hii ya leo. Yabesi akamlingana Bwana. Hicho ndicho kitu ambacho natakiwa leo uweze kukitambua. Yabesi akamlingana Bwana. Yabesi hakuomba kijuujuu. Yabesi alijua nini cha kutamka. Sikiliza ombi lake. Yabesi alikataa kukubaliana na ukuta wa huzuni uliowekwa mbele yake na historia ya familia yake. Alichukua hatua ya kiimani na kumuita Mungu wa Israeli akisema, laiti ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu. Hilo ndilo ombi ambalo aliomba. Laiti ungenibariki kweli kweli. Sikiliza vizuri hilo ombi la Yabesi jinsi lilivyo. Laiti ungenibariki kweli kweli. Kwa nini Yabesi anahitaji kubarikiwa kweli kweli? Hivi ina maana kwamba kuna baraka ambayo sio ya kweli kweli? Rafiki yangu, hebu jiulize hilo swali. Ina maana ya kwamba kuna baraka ambayo sio ya kweli kweli? Hebu jiulize. Wakati mwingine kuna baraka ambazo ukizitazama ni kama vile sio za kweli kweli, kama ukiziangalia vizuri. Na Yabesi hataki baraka kidogo. Anasema laiti ungenibariki kweli kweli. Mungu anaweza kubadilisha hadithi yako kabisa kabisa, kutoka mtu wa maumivu hadi ukawa mtu wa furaha. Mungu anaweza kubadilisha kabisa hatima yako kabisa. Mungu anaweza. Fungu la 9, hebu angalia fungu la 9. Anasema mama yake alimuita jina lake Yabesi kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Unaona jinsi ilivyo? Ameshasema kabisa. Yaani hata ujio wake ni ujio ambao mama anasema ndio kule katika lugha ya Kiswahili kuna watoto wanaitwa sikudhani, siku. Kuna watu wanaitwa tizo. Tizo manake anaitwa tatizo. Hii ndio majina ambao walipewa na wazazi wao, kwa sababu hatujui mazingira. Lakini haijalishi umeitwa nani, haijalishi umejiita nani, leo unaposikiliza hili somo unapokea badiliko jipya na Mungu akusaidie kabisa. Biblia inaposema mama yake alimwita jina lake Yabesi kwa sababu alimzaa kwa huzuni, cha ajabu ni kwamba mstari huu unapofuatilia vizuri, Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake wao. Mmechunguza kwamba kuna watoto fulani katika familia wakati wanapokuwa wanaonekana yani kama vile wazazi wao kama wanawa despise, wanachukulia kama hawafai fulani hivi. Lakini wale watoto nakuta kugundua katika maisha baadaye wanakuja kufanikiwa, na ndio wengi wao, sijasema wote, wengi wao ndio wanaokuja kusaidia familia zao. Mwanadamu anaweza kupatia kitu kingine, lakini Mungu anaweza kupatia kitu kilicho bora zaidi. Mama yake alimuita jina lake Yabesi, yani aliyezaliwa kwa huzuni au kwa uchungu, lakini Mungu akampa maisha yaliyojaa heshima. Haleluya! Wanadamu wanaweza kukutambulisha kwa maumivu yako, lakini Mungu anakutambulisha kwa uponyaji wako. Haleluya! Mungu atakutambulisha kwa ushindi wako. Mkumbuke Daudi katika familia yao alikuwa mtoto mdogo kuliko wote. Alikuwa hata hana muonekano wa kuonyesha kwamba yeye anaweza kuwa mfalme. Hata alipokuja Samueli mtumishi wa Mungu aliyetumwa pale, alichanganyikiwa alipomuona kaka yake na Daudi, akadhani ndiye Masihi, kwa sababu aliona umbo lake la mwili alivyokuwa ni mkubwa, jitu limepanda, akasema huyu ndiye Masihi wa Bwana. Mungu akamwambia usimwangalie umbo. Hii inakupa picha ya kwamba hata wakati mwingine unaweza kutamkiwa maneno ya kukatisha tamaa na watumishi wa Mungu. Kwa sababu ni mtumishi wa Mungu amekutamkia neno la kukatisha tamaa, unaweza kuliamini kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu. Leo ninakuambia maneno haya uyabebe yakusaidie. Hata watumishi wa Mungu kuna saa wanakosea. Samueli alikosea. Alipoitwa akiwa mdogo alidhani ni Eli anamuita. Alipotumwa kwenda kumtia mafuta Masihi, alidhani ya kwamba yule kaka yake na Daudi ndiye Masihi, kumbe alikuwa sio. Kwa hiyo kitendo cha kukosea inaonyesha kwamba binadamu ana mipaka yake. Kuna siku hizi watu wanapewa unabii, anaambiwa wewe utakuwa hivi na hivi. Unabii wenyewe unaopewa ni unabii ambao unakutia hofu, unabii ambao unakutawala. Na kwa sababu alisema ni mtumishi wa Mungu, unaingia kwenye utumwa wa woga. Nataka nikuambie, elewa, kwenye Agano Jipya sisi ni nani? Ni ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu, taifa takatifu. Sisi tumetumwa kutangaza fadhili za yeye aliyetupenda. Hatujatumwa kutangaza anguko la watu. Ufalme wetu unashinda kila kukicha, hata kama kuna saa mtauona kama haushindi, lakini ndivyo ilivyo. Msalabani alionekana kama vile anashindwa, lakini akafufuka kutoka kwa wafu. Ndiye tunayemtumikia. Haijalishi umeambiwa kitu gani.
Unajua katika lugha ya Kiebrania, wakati Yabesi anaposema unibariki, katika lugha ya Kiebrania neno baraka ambalo pia linatumika hata pia kwa lugha ya Kiarabu lina maana hiyo hiyo. Ni neno ambalo lina maana kubwa sana, lina maana kadhaa. Moja ni kuweka wakfu. Lina maana pia ya wakati mwingine kuweka wakfu lina maana pia ya kumpa mtu uwezo wa ziada. Hiyo ndio maana ya neno baraka. Sasa Yabesi alipotumia neno kweli kweli, alikuwa anatafuta baraka ya agano inayotokana kwenye chanzo cha kimbingu, sio mafanikio ya kijuujuu yanayoambatana na majivuno ya kibinadamu au hofu ya kupoteza. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa hii sentence. Nairudia tena. Yabesi alipotumia neno kweli kweli, alikuwa anatafuta baraka ya agano inayotoka kwenye chanzo cha kimbingu, sio mafanikio ya kijuujuu yanayoambatana na majivuno ya kibinadamu au hofu ya kupoteza. Yaani baraka za juujuu, ukitaka ujue kwamba baraka ulizonazo ni za juujuu, zina sifa zifuatazo. Moja, inakuwa na hali ya majivuno ya kibinadamu. Mtu anaonyesha kwenye social media, ona tulipokuwa hapa, ona hiki, ona nyumba ninayojenga, ona gari nilonunua, ona hiki. Zile yaani ni majivuno ya kibinadamu. Ile baraka haitokani na Mungu, sio baraka ya kweli kweli, ni ya juu juu. Namba mbili, utakuta kwamba kila wakati unaogopa kupoteza. Hata kama ni kazi umepata, lakini unaishi kwa kihoro. Kila saa unaogopa, huenda nitapoteza, huenda itakuwa hivi, huenda. Jua kwamba hiyo sio. Yabesi anasema hii style ya baraka mimi sitaki. Lazima uelewe baraka za agano ni zipi. Mungu anapoongea na Ibrahimu anamwambia uzao wako nitawapa nchi hii. Hiyo ni agano. Mungu anamwambia Ibrahimu ya kwamba nitakuwa nawe. Mungu anamwambia Yakobo, nitakuwa na wewe mpaka nitakapokuleta tena hapa. Hayo ni maagano, ni makubaliano. Kwa hiyo kuna baraka za agano. Baraka za agano haziangalii mimi ni mzuri na mwema kiasi gani, zinaangalia utambuzi wangu na uhusiano wangu na waliokubaliana. Wow. Pasta, bado sijakuelewa. Na mimi nataka unielewe vizuri hapa, nitairudia tena vizuri. Hawawi wote wana wa Ibrahimu kwa kuzaliwa na Ibrahimu, bali katika Isaka wataitwa. Maana yake ni kwamba sisi wote ni Waisraeli wa kiroho kwa sababu ya Yesu Kristo. Ndio sababu katika imani hatuna Israeli kama taifa, ila tuna Israeli kama jamii ya waumini kiroho. Kisiasa sawa, wapo, lakini kiroho sisi wote tuliompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, sisi wote ni Israeli wa kiroho, ni watoto wa Mungu. Haijalishi uko Uarabuni, haijalishi uko Kenya, haijalishi uko wapi, wewe ni mtoto wa Mungu, ni Israeli. Sasa kuna agano, kuna madai, maombi ya agano ambayo natakiwa uyatambue hapa sasa. Anaposema kwamba sisi ni warithi wa zile ahadi, ni warithi wa ahadi. Pasta, unamaanisha nini? Warithi wa ahadi ni urithi, sio malipo kwa sababu ya jitihada. Wale ambao mnafuatilia kwenye YouTube, hebu comment kidogo tu hapo kwamba nimeelewa, nimeelewa, nimeelewa. Na kama hujaelewa pia sema rudia, mimi nitarudia tu ili uweze kunielewa. Endelea comment, endelea comment, endelea comment. Haya, sikiliza, nirudie tena hii. Yabesi alipotumia neno kweli kweli, alikuwa anatafuta baraka ya agano inayotoka kwenye chanzo cha mbinguni au cha kimbingu, sio mafanikio ya kijuujuu yanayoambatana na majivuno ya kibinadamu au hofu ya kupoteza. Tumesema ili uipime baraka yako kwamba ni ya juujuu au sio ya juujuu, angalia tu sifa zake. Unajivuna. Namba mbili, huna amani, unahisi utapoteza. Lakini baraka ya agano inatoka mbinguni, ya kimbingu. Kwa nini baraka ya agano inatoka mbinguni? Kwa sababu kuna taratibu za agano. Na unaposoma kile kitabu cha kuzitambua ahadi za Mungu, zile ni ahadi za agano. Jinsi nilivyoandika kile kitabu vizuri, nimeelezea pale jinsi ahadi zako katika hili agano, haya makubaliano, kuna package gani inakuja na hili agano. Zile ahadi zako ndizo unazidai, sio kwa sababu kuna kitu umetenda, ila ni kwa sababu wewe ni wa hilo agano. Yabesi anadai baraka ya agano ili anachokipewa kiwe kimetoka juu mbinguni, ili kitimize kusudi la ufalme wa Mungu.
Hiyo ndiyo baraka ya agano. Watoto wako watakapoenenda katika njia zangu nita. Hiyo ni baraka iliyoambatana na masharti. Sasa tuje katika Kristo Yesu sasa, ambao sisi tunapata sasa. Kwa agano jipya, baada ya kumpokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, dhambi zako zinafutwa. Unasimama mbele za Mungu kana kwamba hujawahi kufanya dhambi yoyote. Na ikijitokea umeteleza katika dhambi, elewa neno kuteleza. Biblia inasema watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, lakini kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba Yesu Kristo mwenye haki. Unaambiwa kama utakuwa umeteleza, njoo kwa Kristo haraka sana akuoshe ili uweze kuwa sawasawa. Baada ya hapo, kitabu cha Wagalatia kinaelezea vizuri ya kwamba ahadi za Mungu zinapatikana kwa imani, sio kwa vitu vinavyoonekana. Kwa unapoenda kwenye kudai ahadi, hakikisha kwamba chochote unachomwomba Mungu si kwa lengo la ubinafsi, ila ni kwa lengo la kuwa baraka kwa wanaokuzunguka na kuujenga ufalme wa Mungu. Ndiyo maana ya kweli kweli. Mungu hawezi kubariki mtu ambaye anakwenda kuharibu ufalme wake.